Tu hauna uthibitifu wa kutosha, hakuna ishara katika zote unazosubiri. Mchungaji amejitoka tu, nataka tuje tuone kweli ameitwa na Mungu. Hakuna ishara itakufanya usimame. Hautaendelea na Mungu kwa sababu kuna ishara fulani itatendeka kwenye maisha yako. Utaendelea na Mungu kwa sababu kutakuwa na wajibu fulani utatimiza, utafanya, na dunia watajua Mungu yuko kwa lile uliolifanya wewe. Ikawaje? Soma.
Pili Kutoka sura ya 16. Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huko barani.
Ndio. Naam.
Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama.
Ndio. Nasikia? Nasikia? Yaani utumwa wa kulala kwenye mitaro tunasahau. Aibu zilizotupata tunasahau. Hata sisi tukikutana jambo limetuvuruga, unaanza kukumbuka wanawake waliokuwa unatembea nao, wanaume waliokuwa unatembea nao, dili ambalo ungepiga mahali. Sasa huku ni wapi? Tuko wapi? Hivi ndo nini? Elelelelele. Kwa sababu unatembea na Mungu wa kukufanyia muujiza. Either imehubiriwa injili hapa, imetemwa, unaanza kusikia kabisa ile shauku ya zinaa ile imeyeyuka, shauku ile ya bangi imeyeyuka, shauku ya. Unajikuta ni mtu hausikii kulopoka lopoka ovyo. Sasa unasikia nitakuwa ninaongea kwa, yani yes, Mungu yuko, yani anaweza akanikunja, akanituni, akaniweka nikawa ni mtu mwenye kinywa kilichonyoka, nikawa ni mtu nisiyefikiri ubaya, nikawa ni mtu ambaye kiu ya bangi imeondoka, kiu ya pombe imeondoka. Kweli Mungu yuko. Haufikiri ile nguvu ya huyo anayeongea, ile neema ya huyo anayeongea imesababishwa na nini mpaka anapoongea ile kiu yako na shauku na tamaa zako zinayeyuka. Ukijua neema ya Mungu iyeyushayo mawazo mabaya, maneno mabaya, makusudi mabaya, hatua mbaya, ukipiga hesabu inazaliwaje, ukaaje kwa watu, mtu huyu anayeongea amefikaje hapa, kawezaje hapa, wewe hautategemea kusisimuliwa kwa ishara na maneno ya kanisani. Kifupi nikwambie kwamba ni vigumu sana kuendelea na Mungu mtenda miujiza. Ni vigumu sana kuendelea na Mungu unayesubiri akutendee muujiza. Ni rahisi sana kuendelea na Mungu utakayejua alitaka mimi nifanye nini ili dunia ijue Mungu yuko. Sio alitaka mimi nataka Mungu anifanyie nini ili watu wajue yuko. Wewe jua Mungu alitaka mimi nifanye nini ili watu wajue yuko. Kitu ninachokataa, nakataa kusali kwenu kote na libaridi nalo liwapiga, ambao wengine hata lipigeje kusinzia unasinzia tu unalala, kwa sababu sipendi uwe mmoja ya mtu ambaye wewe kutwa kucha ni kuliingia mchungaji wetu. No, nataka ujue nyuma ya mchungaji hapo alipo kapita wapi, naanza kuona hatua za kwenda pale. Niwaambie, mtu ni anayoyafikiri. Hapa tu ukifikiri uzito na mamlaka ya juu sana, na ukafikiri njia za huo uzito na hiyo mamlaka zilimopita, na zikawa ndo tafakari zako, vipaumbele vyako, maombi yako, jitihada yako, sura yako inakuwa ni hiyo hata kabla hujafikia uwezo huo. Kitu ninachoongea, nataka akili yako itangulie kujua wewe ni nani duniani, umo kwa ajili ya nini. Ukiweka hiyo ndo ikawa kipaumbele chako kwamba nimo duniani kuhakikisha watu wanajua Mungu yuko. Sio Mungu akutambulishe wewe kwamba yuko ndani yako. Wewe umtambulishe Mungu kwamba yuko na ana uwezo, yuko hata kama hayumo ndani yangu, Yuko hata kama hafanyi chochote kwenye kupitia maisha yangu, ila yuko. Mimi kwa sio yuko kwa mdomo, sikwambii mtambulishe Mungu yuko kwa mdomo, hapana. Mungu ni akili, kiweko kitu kinachopita fahari, kinachopita elimu, unakifanya ambacho watu wanajua yuko. Nilikuwa nakujulisha akili ya Mungu inayotokana na unafanya nini wewe. Katika mengi ya unayoyafanya sahihi yanakuleta kwenye ufahamu wa juu sana wa kudili na mambo wa juu sana. Utalia ndio, utaonekana Mungu amekuacha ndio, utaonekana Mungu hayuko pamoja na wewe ndio, lakini at the same time, kwenye wakati huo huo litakuweko jambo utanena, watu watajua Mungu yuko. Litakuweko jambo utatenda, watu watajua Mungu yuko na anatisha na anaweza.